Tztime Onlinetv, naitwa Babylon Msafi, niko na Director Tanda. Leo tuko kwenye happy birthday ya the MVP Lilommy kutoka Times FM, kuongea naye maneno mawili matatu kuhusu happy birthday yake, siku yake leo ya kuzaliwa. Bani ni aje?
Poa mzuka.
Mzuka mzee baba.
Kizazi sana.
Naona umekula kodi mzee baba.
Kinyamwezi.
Bana, siku ya leo unajisikiaje au ni furaha gani ambayo unaweza kuielezea siku ya leo?
Feel so good man. Furaha pale ambapo unakusherehekea siku ya kuzaliwa, furaha pale ambapo unajumuika na mashabiki na marafiki na wadau, ni kitu kizuri sana, lakini pia ni moment ya kuanza kutathmini na kuangalia safari ilipoanza hapa tulipofika na kuangalia huko mbele tunaenda wapi. So feel so good. Yeah.
Ikifikaga siku kama leo huwaga unakumbuka nini au kitu gani huwaga unakumbuka siku kama leo?
Kwanza mimi kwenye birthday I normally don't celebrate my birthdays. Mara nyingi sana huwa sipendi kusherehekea birthday zangu. Hii tu ni kwa sababu Tatu Mzuka wanatimiza mwaka mmoja wa kuwa wanatoa mkwanja kwa Watanzania wengi, na of course wao walianza hii biashara yao, mchongo wao wa kutoa mkwanja kwa kuwapa watu mzuka wa mkwanja kwenye mwezi wa 8. Kwa hiyo wameangalia watu ambao wamezaliwa mwezi wa 8, Fid Q, Nikki wa Pili, Joh Makini na mimi pia nikiwepo. So Tatu Mzuka wamehost hapa event. Mara nyingi mimi huwa napenda kukaa na familia na sometimes mara nyingi sana huwa napenda hata kukaa tu mwenyewe, na refresh, naangalia mara nyingi picha mbili tatu ambazo huwa zina moment kwangu, na mara nyingi pia wanapenda kusikiliza mziki, na aina ya mziki ambao nasikiliza na aina ya mziki tofauti sana, na pia huwa napenda labda kukaa na watu wachache sana, hawazidi hata wanne. Sasa hii ya leo kidogo hapo kuna watu kama 30 50 hivi, so ni watu wengi. Hii ni kwa sababu tu Tatu Mzuka walikuja wakaniambia tufanye kitu kama cha namna hii, na mimi nikawapa wazo nikasema kwa sababu mnataka tufanye birthday yangu safari hii, kitu ambacho mara nyingi mimi huwa sipendi kufanya sana birthday zangu, nataka nijumuike na mashabiki zangu. Kwa hiyo nichague mashabiki zangu na baadhi ya marafiki zangu tujumuike kwa pamoja, ndio maana hii leo inatokea. Lakini itaenda pia kwa muda mfupi, kwa sababu baadaye pia tutahitaji kukaa na familia na nahitaji pia time yangu mimi mwenyewe.
Tushazoea mapresenta wakubwa kama wewe The Lilommy, the MVP, unapokuja kwenye tukio lako kwa siku yako ya kuzaliwa kabisa, labda tungemwona baby mama, mtoto mzuri.
Normal kama ninavyokuambia, mimi vitu vyangu huwa sipendi sana labda kuviweka kwenye mambo yangu mengine, family yangu, mtoto wangu na vitu vya namna hiyo. Napenda kuweka mstari kati ya familia yangu, mashabiki na marafiki zangu, marafiki zangu na familia yangu na watu wangu. Ndio maana nikasema hata event haitoenda muda mrefu sana, tutaenda mpaka mida mida fulani hivi. Baada hapo itabidi jikatae tena nikajumuike na familia, na pia haya watanipa moment ya kipekee, meza ya kama watu 8 hivi, watu 10. Kwa hiyo katika hiyo meza itakuwa sasa ndo mimi na marafiki zangu, watu wachache fulani, very selective. Kwa hiyo nina hiyo mistari ambayo ninayo. Family itakuwa family na moment yangu mimi ni family, na pia mimi mashabiki na marafiki zangu kwa moment nyingine. Na ndio maana huwezi kuona familia yangu labda nitaiweka katika mitandao labda au kwenye hafla kama hizi hapa, unless ziwe zinahusiana na familia pia. Kama ingekuwa ni ya familia, maana yake family ingehusika. Kama ni ya washikaji na mashabiki, inabidi ya washikaji na mashabiki. Yeah.
Ni kweli, labda nizungumzie kitu kingine. Unajua wewe ni katika mahost wakubwa hapa Tanzania, huwezi ukataja majina matano ukashindwa kutaja Lilommy the MVP, mtu mbamba, unafanya vitu vizuri sana. Nilikuwa nakuuliza siku kama leo umeongeza mwaka mwingine, ni kipi ambacho utakiongeza kazini kwako au ni kipi ambacho unakijenga au ni project gani mpya ambayo unaweza ukawapa tena mashabiki wakasema kweli huyu Lilommy kaongeza mwaka na kaongeza kitu kingine katika kazi?
Mi platform zangu zimekuwa zinafanya vizuri kwenye online. YouTube yangu imekuwa inafanya sawa sana. Tumepata tuzo mwaka huu, moja kati ya kitu ambacho pia nasherehekea. Sasa hivi kuna app yangu ya Lilommy app ambayo inapatikana kwenye Android. Kitu ambacho nitaongeza kwanza, app hii tutai-update. Itakuwa ina features mpya nyingi nzuri, lakini pia itakuwa inapatikana kwenye version ya iPhone ambayo ni iOS. Kwa sasa hivi ni Android tu. So itaongeza. Lakini kitu ambacho pia nimeongeza, muonekano wa blog yangu imekuwa ni kama website ya kizazi sana. Nilivyokuwa naonekana mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Kwenye kazi kuna vitu vingi, kuna features mpya, yani segment mpya mpya zitapata nafasi, na pia kuweza kuleta baadhi ya event mbili tatu ambazo zitakuwa zinahusiana na kipindi cha The Playlist, ili kuwa karibu zaidi na mashabiki pamoja na wadau mbalimbali, na kuwapa nafasi wasanii wanaokuja kwenye game ili wenyewe waweze kwenda kuonesha kitu chao. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo nafikiria kuvifanya, na tayari baadhi nishaanza kuvifanya na vingine viko kwenye njia.
Hivi kwa mfano ukikutana labda na mtu kama nani, labda naweza nikasema labda Jonijo, Au ukikutana mtu kama Dozen unaweza ukamzungumzia vipi au ukamweleza nini au jambo gani uwaga ukikutana naye uwaga unamshauri nini?
Mara nyingi mtu kama Daze labda siwezi simwambii chochote au siwezi kumshauri chochote kwa sababu labda tunakuwa mara nyingi tukikutana tuna vibe na vitu vya namna hiyo, unanipata. Kitu ambacho cha kumzungumzia ni presenter mkali ambaye amekuwepo kwenye industry for a while na alichokifanya kitabakia kwenye rekodi hiyo ya tasnia ya utangazaji as far as entertainment Bongo Flava is concerned, alichokifanya kitabaki. Na pia amemove sasa hivi, amekuja na kitu kizuri sana cha Born to Shine AR ambacho kina hiyo ni venture tena ingine, huko ni kusogea kwingine ambapo kutatoa nafasi zaidi kwa wasanii waliokuwepo na wanaokuja na wanaotafuta nafasi. So it's not only tu itakuwa ni kwenye utangazaji na kutoa platform kwenye radio, but also kutoka kwenye radio baada ya kuwa umewapa nafasi na kuwasogeza katika biashara na vitu vya namna hiyo. So that's a plus, hicho ni kitu kizuri sana. So hapo siwezi kuwa na suggestion au anything of that sort. Na nadhani he is smart and he knows what he does. Anafahamu anachokifanya. So wish him the best. I mean, I wish him all the best. Mtu kama Jonijo ndo mtu ambaye nipo naye, nimefanya naye kazi, so ni mtu ambaye tunaongea naye sana. Kwa hiyo nini ambacho naweza kumshauri? Inawezekana kuna vingine ambavyo mnaviona nimeshamshauri sana, lakini haiwezi kuwa fair kusema kwamba niliwahi kumwambia hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo itakuwa ni business yangu mimi na yeye, lakini he's my son, he's my guy and I love what anachokifanya sasa hivi and I'm proud of him. Mwanzoni nilikuwa kama naona kama yeye mwenyewe anaelewa mishale mingi, lakini sasa hivi I'm proud of him.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ommy. Happy birthday to